Twende nao tuweze kumsindikiza anayeitwa Timotheo.
Piga makofi ya nguvu na vigelegele kwa Yesu. Simama mahali ulipo kwa makofi na nderemo nyingi.
Twende, ongeza kidogo hapo, tumwimbie Yesu kidogo. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Hebu twende kwa vigelegele. Makofi ya juu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana. Tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
alivyosema yeye, nitawaongeza, mtakuwa wengi kama mchanga wa bahari.
Ndio.
Tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
alivyosema yeye, nitawaongeza, mtakuwa wengi kama mchanga wa bahari.
Ndio.
Tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
sema
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
oh, tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona ahadi aliyotupa. Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu. Alivyoahidi yeye, nitawaongeza, mtakuwa wengi sana kama mchanga wa bahari.
Ndio.
Tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
alivyosema,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
alivyotubariki,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeongezeka,
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
tumeiona.
Tumeiona ahadi ya Bwana Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. Karibu mgeni wetu, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu, karibu,
Karibu mgeni wetu, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu.
karibu.
Karibu mgeni wetu, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu.
Karibu mgeni wetu, karibu. Karibu mgeni wetu, karibu, karibu,
Karibu mgeni wetu, karibu.
karibu,
Karibu mgeni wetu, karibu.
karibu, karibu.
Karibu mgeni wetu, karibu.
Mpepe sasa,
Karibu mgeni wetu, karibu.
choka mpepe,
Karibu mgeni wetu, karibu.
na nyumbani mwako wanakuja wageni.
Karibu mgeni wetu, karibu.
Karibu tuone baraka zako,
Karibu mgeni wetu, karibu.
tuone ulivyokuja,
Karibu mgeni wetu, karibu.
tuone makusudi,
Karibu mgeni wetu, karibu.
tuone kilichokuleta.
Karibu
Ni
Karibu mgeni wetu, karibu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Mimi na furaha kuona tumeongezeka.
Ndio.
Ametuongeza.
Amen.
Na ametupa kibali cha kutupa mwanaume.
Ndio.
Hata ingelikuwa ni mwanamke.
Amen.
Kwa Kristo ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Unajua Mungu wa makusudi yake ya kuongeza watu ni kwamba watu wale wapate kumwabudu.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini wakifikia kwenye mikono ya watu wasiojua malengo ya Mungu wao, wanawapeleka kwa waganga.
Ndio. Amen. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Mtoto anapozaliwa akatoka kwenye tumbo la mama yake, anamaliza utakaso.
Ndio. Ndio. Amen.
Kama ni wa kiume anamaliza siku kadhaa.
Amen.
Mnaweza kunisaidia ni siku ngapi?
33.
33 kama ni wa kiume.
Ndio.
Kama ni wa kike 66.
66.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anamaliza siku 66 bila kwenda kanisani.
Ndio.
Wala mama yake bila kutembelea rafiki zake na jamaa zake.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Atatoka ataenda hospitali, atachekiwa mtoto kama ni mambo ya kliniki na nini, lakini hatatoka kwenda mahali popote.
Ndio.
Wala kusafiri kwenda mbali.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Anapomaliza hapo, analetwa kwa ajili ya utakaso.
Ndio. Amina.
Utakaso.
Amen.
Anapoletwa kanisani kwa ajili ya utakaso, ni kwa ajili ya kuondolewa roho ya giza.
Ndio. Amina.
Au kuondolewa ngozi.
Amen.
Mtoto anapozaliwa hawezi wamuoshi.
Ndio. Amen.
Wanampangusa.
Ndio.
Wanapompangusa, anabaki na maji mazito.
Ndio. Ndio.
Yale maji yanafunika ngozi yake.
Ndio.
Yanapofunika ngozi yake, pepo anaweza akakaa ndani ya ile ngozi.
Ndio. Amen.
Akadumu na akakuwa na yule mtoto.
Amen.
Na akamfundisha tabia mbaya.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Hebu ukijipangusa makamasi hivi, alafu ukiangalia baada ya dakika kidogo unayaona? Hapana. Amina.
Amen.
Huyaoni yale makamasi, lakini yanakuwepo, yameweka cover.
Ndio. Amen.
Ukiweka maji ukasugua, yanaanza kuonekana.
Amen.
Kwa hiyo mtoto anapopanguswa anabaki na maji yale mahali alikokuwa anakaa.
Ndio.
Kwenye nyumba yake.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo anapotoka kwenye ile nyumba akamaliza utakaso, anatakiwa kudondoshewa mafuta.
Amina.
Amina.
Amen.
Yale mafuta yanafanya ile ngozi kuungua.
Ndio.
Kwanza, kitu cha kwanza, mtoto anapozaliwa akatoka tumboni mwa mama yake, akakabidhiwa kwa mama yake.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Anapakwa mafuta ya kuzaliwa.
Amina.
Anapopakwa mafuta ya kuzaliwa, anaondoa hali ya kuchukuliwa.
Ndio. Amen.
Unajua mtoto anakuwa anaongea, ila hawezi kuongea kwa mdomo huu tunaongea pamoja.
Amen. Ndio.
Ila anaongea, roho yake inaongea, ina akili zote.
Amen.
Lakini ikikutana na mtu mwenye nguvu, wakati amezaliwa, inaogopa ile roho, inaanza kumtii yule mtu, inaanza kwenda naye.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Kwa hiyo anaanza kuitumikisha.
Amen.
Anaanza kutumikisha ile roho.
Ndio.
Mtoto anakuja kukua, anakuwa ameshakuwa na tabia mbaya, mjeuri.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Sasa anapozaliwa anatakiwa apakwe mafuta.
Amen.
Akishatoka mikononi mwa daktari wakakupa, unampaka mafuta miguu na mikono na kwenye uso. Kama ni wa kiume unampaka matone 4.
Amen.
Kama ni wa kike unampaka matone 6.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Matatu yanamaanisha kumweka karibu na Mungu.
Ndio.
Matatu yanamfanya kumkabidhi mahali popote atakapoenda kuolewa.
Amina.
Asije akaolewa na mwanaume mwenye roho ya uchawi.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Manne kwa wa kiume, mawili yanamfanya kuishi katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Maana yeye ni kichwa.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na kuangusha wale vidume ambao wangeweza kuja kumtawala.
Amina.
Alafu mawili Yanamfanya asije akaishi kwenye njia isiyompendeza Mungu.
Amen.
Na akatengeneza familia isiyompenda Mungu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo unapomaliza kumdondoshea yale ya matone, yale mafuta unaweka ndani ya siku mbili, baada ya siku mbili unaanza kumpaka mwili wake.
Ndiyo. Amina.
Ni kawaida tu unampaka.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na anapoletwa kanisani lazima adondoshewe mafuta. Amina, amina.
Amen.
Anadondoshewa matone 7 kumfanya vipawa vyake 7 vikae.
Amen.
Nguvu milango yote awe na itawala.
Amina.
Aitawale siku ya kwanza mpaka siku ya 7.
Ndiyo.
Na viumbe vyote vilivyoko chini yake.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Sasa watu wengine akishajifungua anapeleka kwa bibi.
Amen.
Bibi anachukua ungo, wanaleta nywele na kitovu.
Amen.
Wanaweka pale. Chinja kuku wengi sana. Amina, amina.
Amen.
Wanapika marosti, mtoto anatoka nje anakabidhiwa kwa bibi. Anaenda kukabidhiwa kwa bibi, anakabidhiwa na sadaka.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo amepewa miungu si Mungu.
Kweli.
Kisha mkabidhi kwa mwanadamu, tayari atamtii mwanadamu siku zote.
Amen.
Na maana mzimu ule ambao kama huyo bibi akifa akawa mzimu, lazima ule mzimu muendeshe kwa sababu yeye ndiye aliyempokea duniani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Utakuta nyumba zinahangaika, zinapika marosti manini.
Ndio.
Ni mtoto anatoka nje. Nywele zimeshanyolewa. Amina, amina.
Amen.
Makondoo yameshapigwa chini.
Amen.
Mbuzi wameshatokoswa, kuku wanapiga kelele bandani.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Lakini mtoto ukimleta madhabahuni, umemkabidhi kwa Mungu wake aliyemtuma kwa makusudi asiyoyafahamu wanadamu.
Ndio. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kumpaka mafuta.
Ndio.
Tunaenda kumpaka mafuta.
Amen.
Hatujafafanua yale mafuta matone 7 yanamaanisha kitu gani kwa ndani, lakini Yesu atatupa kibali siku moja na tutapata kukufafanulia.
Amina.
Tunapenda na nyinyi muwe na uzao ambao unatembea katika sauti ya Mungu wetu.
Amen.
Ili waweze kukaa vizuri.
Amen.
Na waweze kumpenda Mungu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Hebu tuone kuzaliwa kwa Kristo. Hebu nisomee kuzaliwa kwa Kristo. Alipokwisha kuzaliwa alipelekwa wapi? Tusome kitabu cha, kama umepata hapo soma, kama hujapata usome Luka 2 mstari wake wa 12.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Ndiyo.
Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Ndiyo.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehem, tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana, yule mtoto mchanga amelala horini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote, akayafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi, huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa.
Ndiyo.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Siku 8 Ndiyo. Ndiyo.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ndiyo. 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 Aitwe mtakatifu kwa nani?
Kwa Bwana.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Sio kifungua mimba peke yake.
Ndiyo.
Kusema kifungua mimba, kanuni ya Wayahudi walikuwa wanatoa sadaka watoto wao.
Ndiyo.
Yaani wanakwenda kanisani, amtoa sadaka, anakulia huko kanisani miaka yote.
Amen. Amen.
Wanaita sadaka ya kukumbukwa na Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Mariamu na Yusufu, hauoni mama zao wakiliokiwa nani.
Ndiyo.
Lakini wale watoto walirushwa hekaluni.
Amen.
Kwa hiyo wakakulia wapi? Hekaluni.
Amen.
Siku zote walikuwa ni watu wa kufanya kazi madhabahuni.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo mtoto wa kiume sisi kwa imani ya kikuhani anatahiriwa akiwa na siku 8.
Ndiyo. Amen. Amina.
Akimaliza siku 8 anatahiriwa, na kisha kutahiriwa anadondoshewa mafuta.
Ndiyo. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kwenye kipaji chake cha uso.
Ndiyo.
Na anapomaliza kudondoshewa mafuta, anaendelea kupona.
Amen.
Anapofika siku za utakaso wake, kumaliza utakaso wake, analetwa kanisani.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Sasa pale ndipo anapewa jina.
Amen.
Hata kama mlimpa jina huko, anakuwa lile jina si lake.
Ndiyo.
Yani anakuwa hawezi kuwa nalo lile jina.
Amina. Amen.
Wala Mungu alitambui lile jina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema Mungu akamuita Musa katika kijiti cha moto.
Ndiyo.
Akamwambia Musa, Musa, Musa. Tunaona Kristo mwenyewe alimuita Petro. Amina, amina.
Amen.
Akamwambia Simoni Petro, wanipenda mimi?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Alitaka kudhihirisha ule upendo ambao walimpeleka hekaluni ili akawe mnadhiri kwa Bwana.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hebu soma tusikia ni nini kiliendelea, alafu tupake mafuta.
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa.
Wakatoe na nini?
Sadaka.
Wakatoe na sadaka
kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
Ndiyo.
Huwa wawili au makinda ya njiwa wawili.
Au makinda ya njiwa wawili.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Ndiyo.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana.
Ndiyo. Kabla hataweza kuona mauti mpaka amuone Kristo wa Bwana.
Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Endapo na mjukuu wako amezaliwa, usikubali tena kanuni za binadamu.
Amina. Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Usikubali tena mtoto wa kiume anyolewage nywele wakati anapotolewa nje. Ananyolewa nywele pale anapoanza kutembea.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anapoanza kukaza vimiguu vyake ndipo unaweza kumnyoa nywele.
Amen.
Lakini ukimnyoa nywele kichwa ndo kikawa kama chungu, kikawa cheupe kabisa.
Amen.
Hiki kichwa chake hapa kuna kwa kunacheza.
Amina.
Kukianza kucheza waga kuna pepo fulani wanafurahiaga hapo.
Amen.
Kwa hiyo wanakuja wanatua.
Amen.
Wakitua hapo wakamuingia, mtoto anaharibika.
Ndiyo. Amina.
Lakini akiwa na nywele, zile nywele zinakuwa zimefungwa na utukufu wa yale mafuta.
Amen. Amina.
Kwa hiyo pepo hawezi kuzama na kumuingia.
Amen.
Ndio maana mwanamke akinyoa nywele, msubirie baada ya siku atakuwa bibi ghafla.
Amina.
Mwanamke akinyoa nywele akaondoa akawa kipara, hata kama ni binti kama huyu, ukija kukutana naye ndani ya miezi 6 ni bibi kabisa.
Amen.
Kwa nini? Ni kwamba pepo akishaona ule utosi wa mwanamke, utosi wa mwanamke waga unacheza.
Ndio.
Ndio maana mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Yaani unacheza huku ndani japo hauonekani nje.
Amina.
Kwa hiyo pepo akiona tu kipara, anazama shap, anaingia ndani, ananyonya.
Ndio. Amen. Amina.
Yale mafuta yanayohudumia uso yanaondoka.
Amen.
Ningekusomea maandiko lakini muda wetu unaenda.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Nakuta sura yote imejaa upele, imejaa kama vidonda. Ni kwa sababu yule mtu alikuwa ameacha kichwa chake wazi. Nywele kwa mwanamke ni urembo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na ni kinga pia.
Ndio.
Kwa sababu mwanamke akisha dondoshewa mafuta kichwani, waga ule utukufu unakaa ndani ya zile nywele.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Ndio maana sisi kama makuhani haturuhusu mwanamke kukaa kichwa wazi.
Amen.
Ukikaa kichwa wazi japo una nywele, kuna watu wana tabia mbaya.
Ndio.
Anajipaka madawa alafu anakuja sasa amekukuta umesimama, anashika nywele zako. Nywele zako ndefu, tayari ameshakuingizia unajisi.
Amen.
Ule utukufu unarudi ndani.
Amina.
Ukisharudi ndani, unakaa kwenye uti wa mgongo.
Ndio. Amen.
Mwisho wa siku unasikia hii mishipa inauma.
Amina.
Ule unajisi unaanza kukutawala juu ya kichwa.
Amen.
Unasikia hii mishipa inauma hii. Tazani mtu ameivuta hii. Amen, amen.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Hata mwanaume akipakwa mafuta kumtumikia Mungu, akakosa kumtumikia, baada ya siku atasikia hii mishipa inauma.
Ndio. Amen. Amina.
Kwa sababu ule utukufu unaondoka unakuja huku, hauondoki, hautoki. Mpaka yani utafanya zinaa zote, utafanya machafu yote, lakini Yesu hatoki kwenye mwili wako akishaingia.
Amina.
Ndio maana wanakuambia ukishamtambua Yesu, ukaruhusu akae na wewe, jichunge sana na mambo ya dunia.
Amen.
Jichunge sana. Wana kwa maandiko ya Petro alisema ni heri mtu yule asiyejua kabisa kuliko mtu anayejua kidogo.
Amen.
Hivi mnanielewa vizuri?
Amina.
Ni heri mtu asiyejua kabisa kuliko mtu anayejua kidogo na asikifanye.
Amen.
Ukisharuhusu Yesu atembee na wewe, waga kuna nguvu anaachilia ya utukufu akulinde, ili pepo asije akamzalilisha kwamba wewe amekutesa.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Sasa anapokaa ndani yako, unapofanya dhambi, yeye anateremka anakaa kwenye mabega huko.
Ndio. Amen.
Ule nguvu inateremka kwenye mabega.
Amen.
Mwisho wa siku unasikia huko kunauma. Amina.
Amen.
Na hata toka mpaka siku ya kufa kwako.
Amina.
Daudi alilia kwa sababu ya hiki hicho kitendo.
Amen.
Baada ya kuwa amefanya dhambi, alafu Mungu amemlemea.
Amen.
Akawa mzigo juu yake.
Amina.
Hebu tusome hiyo Zaburi 28. Tusikie anasemaje. Alafu tunaenda kupaka mtoto mafuta. 28. Anzia mstari tu wa kwanza mpaka mstari wa 6.
Ee Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu.
Ndio.
Usiwe kwangu kama kiziwi.
Usiwe kwangu kama nini?
Kiziwi.
Yaani Daudi alilia akafika hatua akamwambia Mungu amekuwa kiziwi kwake.
Ndio.
Yaani akamwambia Mungu usiwe kwangu kama kiziwi, maana ni kila nikikuuliza tatizo langu naona mzigo mkubwa sana.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ehe.
Nisije nikafanana nao.
Nisije nikafanana nao wanaokwenda kuzimu.
washukao shimoni, Ikiwa umeninyamalia,
Ikiwa umeninyamazia,
uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo.
Ehe.
Nikipainulia patakatifu pako mikono yangu.
Ndiyo.
Usinikokotee pamoja na wasio haki.
Usinikokote pamoja na wasio haki,
wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara.
na wanaotenda maovu, Ehe. Ehe. Mna madhara. Yaani ni kwamba ile dhambi iliondoa utukufu wa Mungu, ukaondoka juu yake.
Amen.
Sasa roho inayomuendesha sasa ni roho ya kutenda dhambi.
Ndiyo. Amen.
Amina.
Amina.
Mimi nakueleza kitu ambacho nimekutana nacho.
Amen.
Nimeanza kumtumikia Yesu kabla sijaoa.
Ndio. Amen.
Na ni kijana kabisa.
Amen.
Sasa hivi angalau mandevu yamekuwa mdomo wote umepoteza. Amina, amina.
Amen.
Ni kijana kabisa na nina fedha yangu, nina mahali popote ninakotaka.
Ndio. Ndio.
Lakini majaribu niliyoyaona kwenye kumtumikia Yesu na hauna mke.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Unakutana na mwanamke makalio yako huku anatembea utazani boti linaenda kuzama. Amina, amina.
Amina.
Unafikiri yale majaribu madogo?
Hapana.
Majaribu makubwa sana.
Sana.
Unakutana na binti anakulembulia.
Ndio.
Anakulembulia.
Ndio.
Unampita unasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Anakuja anajifanya anakuja umuombee.
Ndio.
Au unamwangalia unamuombea, shida yake inaisha, unaendelea na vingine.
Amen. Ndio. Amina.
Mwingine anakuja analeta barua kabisa.
Amen.
Mimi naomba uniombee nipate mchumba, lakini mchumba ninayemtaka awe 1, 2, 3.
Amina.
Sasa unaangalia huyu amenitaja mimi huyu.
Ndio.
Lakini unaendelea kumtumikia Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unamuita, unasema naye, unaongea naye, unamaliza kuongea naye, kila kitu kinakaa vizuri.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Unamwambia sasa mimi najua barua yako ililenga hapa, lakini ili pasiwe hapa, pasiwe hapa,
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
tunatakiwa tumuombe Yesu, kwa sababu mimi si wako, mimi ni wa mtu mwingine, simjui wala atakuja saa ngapi au lini.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hatujui ni lini anakuja.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo unamuweka huru na yeye anatambua, oh, kumbe nisije nikaona kwa macho, anaanza kuomba.
Amen. Amina.
Inakwambia kutembea na Yesu ukiwa kijana.
Ndio.
Bana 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 bana. Kuna jaribu kubwa sana.
Amen.
Kuna jaribu kubwa sana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kuna jaribu kubwa kubwa sana.
Ndio. Amina.
Linaweza likakutesa ukashindwa kuelewa kwamba mimi nikoje?
Amen. Amina.
Mimi naishije?
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Kwamba mimi naishije? Unaweza ukafika hapa Yesu ukamwacha, ukasema bora niende huko kwanza nijifanye waruwaru, nikatongoze, nitafute mwanamke.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Maana kila anayekuja kwako anakuja na nia ya kwamba umuombee na afunguliwe.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo akikuta nia sio hiyo,
Ndio.
ukamtongoza, anakukimbia.
Amen. Kabisa.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Anasema kuhani tena anatongoza watu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Yesu yuko hapa.
Yupo.
Atakutendea, atakusaidia, atakuokoa.
Amina. Kabisa. Amen.
Kwa kuwa mtoto huyu yuko hapa, tumempata.
Ndio. Amen.
Ni furaha ya pili katika moyo wangu, ya kwamba ni furaha ya pili Yesu ametutembelea na ametupa na mtoto.
Amina. Amen. Ndio. Kabisa. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Wewe kama hujaolewa usiwe na wasiwasi.
Ndio. Kabisa.
Kama hujaolewa kaa na Yesu.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Amen.
Kama hujaolewa
Ndio.
kaa na Yesu.
Amen.
Utaolewa nyumba ambayo watashangaa,
Amen.
wataona jinsi gani unavyoishi.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tuweke kawimbo ketu ka shukrani hapo, tumtolee, tuende kumpaka huyu mafuta. Amina, amina. Tuende kumpaka mafuta, na hao wanao wamemsindikiza ili wamfikishe mwenzao. Amina, amina.